حبيبك مطول غيابه رقية عمه.
Allahu Taala. Bibi Zainabu huyu anamuona ndugu yake akirudi na mtoto akiwa amefariki. Majonzi kiasi gani ya dada kumuona mtoto wa kaka yake ameuliwa. Bali hali ilipofikia pabaya zaidi ni pale Imam Hussein mwenyewe alivyouliwa. Katika wakati mmoja Bibi Zainab amejitokeza baada ya kumuona Imam Hussein amezingirwa, yuko chini ya ardhi ameanguka. Anawauliza wale walomzingira, enyi watu, hakuna Muislamu miongoni mwenu nyie? Mtamuachaje Imam Hussein Aba Abdillah achinjwe auliwe na hamwingilii? Hakuna alomsikia wala kutaka kumsikiliza mpaka walivyomaliza Imam Hussein alayhi salam. Kwa kuwa tunazungumza habari ya Bibi Zainab, baada ya mauaji yaliyofanyika, wafuasi wa Imam Hussein na yeye mwenyewe wote wamemalizwa. Jioni ya siku ile ya Ashura, haya yote yametokea siku ya Ashura tarehe 10 ya mwezi wa Muharram mwaka wa 61 wa Hijiria. Jioni yake magharibi, wakaamua wanajeshi wa Umar bin Saad wazitie moto kambi za kina mama zilizokuwa hawakina mama wanakaa mle, zikatiwa moto kambi zile, wakawa wakikimbia hawajui waende wapi. Wanaume wote wameshamalizwa, kina mama wanakwenda huku wanakwenda kule, na wakaanza kuporwa mpaka vidani vyao, hereni zao. Hao waliowapora wanadai kuwa wao ni Waislamu. Hata ilipofika usiku tayari sasa giza limeingia, ikaja amri ya kukata vichwa vya wale masahaba wa Hussein wakubwa wakubwa na yeye mwenyewe Imam Hussein. Vichwa vyao vikakatwa, vikatundikwa kwenye mikuki. Hawa wanawake wakishuhudia unyama huo uliokuwa ukifanyika, na Bibi Zainab akiona kichwa cha ndugu yake kimetundikwa kwenye mkuki,